Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojit Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mchungaji Boniface Mwamposa Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe bana kutoa onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia vibaya jina la Mungu kwa ajili ya kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato bana. Kumbuke kwamba siku ya jana mwanadada Irene Uwoya pamoja na mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba Gigy Money alizungumza kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania cha kusema ya kwamba anahisi ya kwamba ana wito, kwa maana kwamba Mungu anamuita ili afungue kanisa lake kama alivyofanya mwanadada Irene Uwoya. Na kwa upande wa Irene Uwoya bana, ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kwenye trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba wamekuwa wamefungua makanisa yao, kwa maana kwamba kanisa la mwanadada Irene Uwoya amelifungua lengo na nia kutengeneza mazingira ya kuwarudisha wale wote ambao wamepotea na kusema kwamba hata yeye alipotea na ndio maana amepata kibali kutoka kwa Mungu cha kufungua kanisa ili aweze kuwarudisha na wale wengine ambao wamepotea. Kwa hiyo kupitia yeye Irene Uwoya, baadhi ya watu ambao wamepotea wataweza kurudi mikononi mwa Mungu, na ndio maana hata siku ya juzi alikuwa akigawa Biblia kwenye kanisa lake na kusema kwamba siku si nyingi hilo kanisa litafunguliwa na litaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Sasa baada ya mwanadada Irene Uwoya pamoja na mwanadada Gigy Money kutengeneza mazingira hayo ya kusema kwamba naye Gigy Money atafungua kanisa lake, imeonekana kwamba kama vile wamekuwa wakitumia kivuli cha Mungu ili kuweza kufungua makanisa waweze kujipatia kipato. Ndio maana bwana mkubwa mtumishi Boniface Mwamposa aliamua kuzungumza hayo kwa kuonekana kwamba kama vile aliyazungumza kuwapa onyo wale wote ambao wamekuwa wakitumia vimvuli vya Mungu ili waweze kufungua makanisa kwa lengo la kujipatia kipato. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Boniface Mwamposa, baadhi ya mashabiki wamepeleka moja kwa moja kwa mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada Irene Uwoya kuonekana kwamba amewazungumzia Irene Uwoya pamoja na mwanadada Gigy Money chini kutokana na hiki ambacho wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba wanafungua makanisa yao lengo na nia kutaka kuwarudisha watu ambao wamepotea, lakini kweli ni kwamba inaonekana kwamba wanatumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato kwa kupitia haya makanisa ambayo wamekuwa wakiyafungua bana. Kiukweli kumekuwa na maneno mengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu ambao wanamtumikia Mungu wa kweli na kusema kwamba hivi sasa kile ambacho alikizungumza Yesu Kristo kwamba kutakuwa na manabii wa uongo ambao wata lies kipindi kile ambacho dunia inakaribia kufika mwisho, ndio haya ambayo tunayaona, kwa maana kwamba makanisa hivi sasa yamekuwa mengi, kila mtu anayejisikia kufungua kanisa amekuwa akifungua na kuanza kusema kwamba Mungu amemtuma kufungua kanisa. Kwa hiyo Mungu inaonekana kwamba amewatuma watu wengi sana ili waweze kufungua makanisa ili waweze kumtumikia yeye, lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu tu ambao Mungu amewafunulia ili waweze kutangaza neno lake, lakini sio kila mtu amefunuliwa na Mungu ili aweze kufungua makanisa, ila tu wameona kwamba kuna kipato ambacho anapata kupitia makanisa, ndio maana wameamua kukimbilia huko, kwa maana kwamba hivi sasa bana makanisa yamekuwa kama biashara. Ukiachana mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada Irene Uwoya kufungua makanisa, kuna baadhi ya watumishi wengi sana wa uongo ambao wamekuwa wamefungua makanisa lengo na nia kujipatia kipato. Mpaka siku ya jana bwana kulisambaa kwa taarifa huko Nigeria kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye alimtabiria mwanamke kusema kwamba mateso yote ambayo anapitia ni kwa ajili ya mama yake. Sasa ilifikia hatua kwamba yule mdada bana alirudi nyumbani kwenda kumpiga kibiliti mama yake, kuonekana kwamba kumbe mateso yote ambayo anapitia ni kupitia yeye mama yake, alimwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri hivi kwa hawa ambao wamekuwa wakijiita watumishi wa Mungu, baadaye wanakuja kutabiri vitu ambavyo vinakuwa kama vile sio vya kweli. Ni jambo ambalo kiukweli limewachukiza sana mashabiki ambao kusema kwamba kama ni kweli wametumwa na Mungu ili wafungue makanisa, basi wasiwe wanatabiri hayo ambayo wanakuwa wanatabiri, kwa sababu wanakuwa kama vile waganga hivi, kwa sababu wanakuwa wanasababisha matatizo mengi sana huko majumbani. Watu wanakuwa wakiwachukia watu wao wa karibu, watu wanakuwa wakitengeneza mazingira kuwatoa uhai watu wao wa karibu. Pia ni kitu ambacho kinakuwa kama vile sio kizuri. Kwa hiyo kwa haya ambayo wamekuwa wakiyafanya inatakiwa waangalie bana, kwa sababu wanaopata madhara haya ni hao hao binadamu ambao wamekuwa wakiwahubiria neno la Mungu. Kama wanaamua kuhubiri maneno ya Mungu, basi wasio wanazungumzia masuala ya sadaka humo makanisani. Haya ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa bana kuzungumzia juu ya wale ambao wamekuwa Wakitumia kivuli cha Mungu kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato, huku ikionekana kwamba amewalenga mwanadada Irene Uwoya pamoja na mwanadada Gigy Money, ambao Irene Uwoya tayari ana kanisa lake ambalo amelifungua. Tunasubiri tu muda wa kututangazia kwamba hilo kanisa litaanza kufanya kazi lini, lakini kwa mwanadada Gigy Money naye pia inaonekana kwamba anafuata nyayo za mwanadada Irene Uwoya kusema kwamba na yeye pia atafungua kanisa lake, lengo na nia kuwarudisha waliopotea. Kwa hiyo amekuwa na vision moja na ndio hiyo ambayo inawapa watu wengi sana sintofahamu kusema kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakitafuta tu kutengeneza mazingira ya kufungua ya makanisa ili waweze kujipatia kipato, lakini pia wamekuwa wakifungua ya makanisa lengo na nia kutengeneza mazingira tu ya kujipatia umaarufu, ya kwamba ameona upande wa industry ya masuala ya sanaa kama vile imekuwa ngumu hivi sasa, kwa hiyo anaamua kukimbilia kwa Mungu ili waweze kupitia kivuli cha Mungu kujipatia kipato bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kinazua utata na taharuki nyingi sana kwa jamii na kuendelea kuzua gumzo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu wa kweli kuchukizwa na hiki ambacho wamekuwa wakikifanya hawa manabii wa uongo bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa cha kuwazungumzia wale wote ambao wamekuwa wakitumia vimvuli vya Mungu ili waweze kufungua makanisa yao waweze kujipatia kipato, na kwamba yuko sahihi kwa hiki ambacho amekizungumza, au unaungana na wale ambao wanazungumza kusema kwamba Yesu alikuja duniani kwa wale waliopotea, kwa maana kwamba wale ambao wamepotea kumrudia Mungu wao ambao kufikia hatua kufungua makanisa sio jambo baya. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba haya ambayo anafanya mwanadada Irene Uwoya pamoja na mwanadada Gigy Money kutengeneza mazingira ya kufungua haya makanisa kama ni jambo zuri, au drop ya comment kama nilivyokuambia hapo kama unaamini kwamba haya ambayo anayafanya ni mambo ambayo yanatakiwa kupingwa kwa sababu wanatengeneza mazingira ya kuchukizana, kwa maana kwamba wanatoa utabiri ambao watu wanakuja kuchukia ndugu zao. Okay, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.